ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake alizotujalia katika maisha yetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufanya sisi tuwe wenye kumshukuru yeye na kufanya mema kwa ajili yake yeye. Tupo katika Suratul Luqman. Leo tupo katika aya ya 15. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema katika aya hiyo: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema, na pindi ambapo utakapokuwa wakikufanyia juhudi hao wazazi wako wawili, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, watakapokuwa wanakufanyia juhudi ili kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo ambalo huna ilmu nayo, basi usiwatii. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelezea mipaka ya taa juu ya wazazi wetu. Kama utakumbuka katika vipindi viwili vilivyopita tulizungumzia suala hili, tukasema jinsi gani ambavyo sisi binadamu ni muhimu kuwatii wazazi wetu ili tuweze kupata radhi na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila kitu katika ulimwengu huu kina limiti yake. Kila kitu katika ulimwengu huu kina mpaka wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mpaka wa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya wazazi wetu mpaka itakapofikia sehemu ambayo wao watakapoanza kutufanya sisi tufanye mambo ambayo yatatupelekea sisi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni suala muhimu sana la kulifahamu katika maisha yetu. Kuna watu wanazungumza wanasema, je, ikiwa mzazi wangu mimi ananiamrisha nifanye jambo ambalo litakalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, niendelee kumtii mzazi wangu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tud'ihuma, wala usiendelee kumtii huyu mzazi wako pindi ambapo atakapokuwa anakuamrisha wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa uhakika hamna taa ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo inapokuja kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunahitajika sisi tuzingatie hayo na tusiwe na wasiwasi pindi ambapo tutakapokuwa wazazi wetu wanatuambia sisi mambo ya kuyafanya ambayo yatakuwa kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tukayawacha kuyafanya mambo hayo, tukawacha kuwatii juu ya masuala hayo, basi tusiwe tuna wasiwasi katika maisha yetu kwamba tutakuja kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ama tutakuja kupata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakupa wewe ruhusa ya kutoa tii katika masuala hayo, katika masuala ya kuja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au ya kufanya kufuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisa tu ikawa ni kumtii mzazi wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tuti'huma, basi usiwatii wazazi wako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akafatiliza na jambo lilokuwa muhimu sana, na hapa ndipo ambapo ningependa kila mmoja wetu awe makini juu ya hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao vizuri katika hii dunia. Kuna kisa kimoja, kuna siku ambapo nilipokuwa ninaangalia kisa cha mmoja katika watu ambao walikuwa Marekani walioingia katika Uislamu. Alielezea kisa kuhusiana na jinsi gani ambavyo wazazi wake wawili walikuja wakaingia katika Uislamu baada ya muda. Alisema ya kwamba wazazi wake alipoingia katika Uislamu hawakupendelea yeye kuwa ni Muislamu. Wakawa wanakuwa kila wanapoongea naye hawako pamoja naye, hawafurahishwi na yeye kuwa ni Muislamu. Kama haya yalimtokea Saad ibn Malik. Saad ibn Malik alizungumza, hichi ni kisa ambacho kilichotokea katika wakati wake. Alisema Saad ibn Malik ya kwamba nilikuwa mmoja katika watu ambao wenye kumtii ama wenye kuwa karibu sana na mama yake. Akasema ya kwamba hali ya kuwa mama yangu anapohitaji kitu basi na mimi niko pamoja naye, mara nyingi nipo pamoja na mama yangu. Lakini nilipoingia katika Uislamu mama yangu akaniita akanambia, hii ni dini gani ambayo wewe unaifuata sasa hivi? Mimi siipendelei.
basi mimi sitokula wala sitokunywa mpaka wewe utakapoondoka katika hiyo dini na kurudi katika mila zako za zamani. Saad ibn Malik akamweleza akamwambia kwamba la, mimi sitofanya hayo, kwani hakika ya mimi ninaipendelea dini ya Uislamu na hii ndiyo dini ya haki, na hapa ndipo ambapo nitakapopata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mamake akakaa kwa muda wa siku moja hakula wala hakunywa, na hivyo hivyo akamwelekeza akamwambia Saad, kila anapoongea naye akawa anamwambia Saad, Saad, wewe unafikiria nini? Je, watu wakija kutambua jua haya unayofanya jua mamako, si itakuwa ni aibu kubwa katika maisha yako? Watu watasema wewe humtii mama yako, wewe unataka kumuua mama yako kwa sababu ya dini ya Uislamu. Saad akamwambia, mimi sitobadilika, sitorudi katika mila ya zamani, kwani hakika ya dini ya Uislamu ndi dini ya haki, ni dini ya ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mamake akakaa kwa muda siku moja hakula wala hakunywa, akaingiwa na udhaifu wa hali ya juu kabisa. Akarudi kwa mamake akamwambia, mama, usifanye hivyo. Mama, nakuhitajia wewe ule na unywe upate kuishi katika maisha yako haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza katika njia iliyonyoka. Akawa hataki kumsikiliza mwanawe. Siku ya pili akaamka akaendelea kutokula na kunywa. Baada ya kwamba Saad baada ya hapo akarudi, akamuona mamake siku ya pili hakula wala hakunywa, na akawa na udhaifu mkubwa kushinda ule wa kwanza. Akadhani mamake kwamba labda Saad atabadilisha fikra zake, akamwambia mama, hayo ambayo unayafanya mimi hayawezi kubadilisha fikra zangu. Kwa uhakika nitaendelea kuwa Muislamu, wewe endelea kukaa na njaa na kutaka kula katika maisha yako, siwezi kubadilisha fikra zangu juu ya masuala hili. Hapo hapo mamake akala na akanywa, akaona kwamba hamna faida ya kuendelea kujiadhibu katika hali kama hii. Hichi ni moja katika kisa tu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo sisi tunavyohitajika kusimama katika mstari ulionyoka pindi ambapo inapokuja katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inapokuja katika hali ya kutomuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Wazazi wengine huenda wakakwambia wewe ufanye maasi kadhaa wa kadhaa, lakini fikiria yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekueleza. Kama ni suala ambalo liko kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, liko kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi muombe msamaha mzazi wako, mwambie mimi hili siwezi kulifanya, kwani hili liko kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, liko kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuja kunichukia, Allah atakuja kunikasirikia kwa sababu ya kumaasi yeye na kukutii wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi wakati huo huo tuishi vizuri na wazazi wetu. Yule ambaye alikuwepo Marekani akazungumza akasema, siku moja babake alivyokuwa anaendesha gari, gari ile ikaja kupata pancha. Baada ya kupata pancha akaenda, alipoenda na ilikuwa ni masafa marefu, ni kilomita nyingi sana, akaenda mpaka alipofika pale akabadilisha mpira wa gari, na baada ya hapo wakaondoka pamoja. Basi anasema hili jambo likawa lenye athari kubwa sana katika moyo wa wazazi wangu, na baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatia taufiki ndani ya mioyo yao, akatia hidaya kwenye mioyo yao Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa Waislamu. Sasa hili ni suala ambalo sisi tunahitajika tuliangalie katika maisha yetu. Wazazi wetu, naam, kuna baadhi ya wakati wanakosea, na kuna wengine kutokana na kutokuwa na ilmu basi wanatuelekeza tufanye mambo ambayo yako kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala ama na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wakati ule tutawaambia kwamba mimi siwezi kulifanya hilo kwa sababu liko kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, liko kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huo huo usije ukakata uhusiano wako na wazazi wako, usije ukakata mapenzi yako ambayo yalikuwepo juu ya wazazi wako. Ishi nao vizuri, wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema endelea kuishi nao vizuri, ishi nao vizuri, nazungumza nao kama ulivyokuwa ukizungumza nao kama kawaida. Nenda uwatembelee, kaa nao pamoja na waelekeze katika masuala ya kheri katika maisha yao, waombee dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala huenda akazibadilisha nyoyo zao na akazidi kuwafanya wakawa miongoni mwa watu waliokuwa wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema wattabi' sabila man anaba ilayya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuifuate njia ya wale ambao walikuwa wameongoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufate njia ya wale waliokuwa waumini katika maisha yetu. Hiyo ndio njia iliyokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuangalie jinsi gani anavyohitajia waumini wawe katika maisha yao. Hiyo ndio njia iliyokuwa bora katika maisha yetu. Hivyo tufate njia ya wale waliokuwa waumini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya waumini ndio waliofanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefanikiwa wale waliokuwa wameamini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ilayya thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuelewe ya kwamba mwisho wetu sisi utakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha marejeo yetu yatakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo tutakaporudi kwake atatueleza kila ambacho tulichokuwa tumekifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana katika maisha yetu katika kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kujielimisha juu ya masuala ya aina mbalimbali katika maisha yetu, ili tupate kujua lipi lilokuwa zuri na lipi lilokuwa baya, lipi lenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala na lipi ambalo lenye kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupate kujua mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Mipaka hiyo aliyoiweka katika mapenzi yetu, katika taa katika maisha yetu, na mipaka ambayo aliyoiweka juu ya watu wa aina mbalimbali ambao tuna uhusiano nao katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia tuyafahamu hayo ili tupate kuwa miongoni mwa wale watakaoingia katika rehema zake na radhi zake kesho akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa waumini wa kweli mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata maelekezo yake, watakaofuata amri zake jinsi ambavyo yeye atakavyopendelea ama anavyopendelea kwenye maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.